Lijue gereza hatari kabisa Afrika Mashariki, gereza la Gitarama, Jehanamu juu ya uso wa dunia. Jiji la Gitarama hupatikana katikati ya nchi ya Rwanda kwa makadirio kilomita 45 toka kwenye jiji kubwa nchini humo, jiji la Kigali. Ni jiji pekee lililoitangulia Gitarama kwa ukubwa. Kama haitoshi, ni hapo hapo katika jiji hilo ndipo kuna historia kubwa kabisa ya makutano yaliyofanyika mwezi wa kwanza mwaka 1961, Rwanda ikitangazwa rasmi kuwa jamhuri. Vile vile jiji hilo likatoa rais wa kwanza wa Rwanda, Bwana Gregory Kayibanda, ambaye kumbukumbu yake mpaka sasa imesimamishwa katika jiji hilo. Mazuri hayo hayakomei hapo, bali pia jiji hili limebarikiwa na kutunukiwa vivutio kadha wa kadha vya utalii na taasisi lukuki za elimu. Na kwa namna moja ama nyingine, tunachelea kusema kuwa taasisi hizo zilijengwa kwa lengo chanya kabisa la kuwafanya watu wake wapate elimu na hatimaye kujikomboa kifikra, kimwili na kimazingira. Lakini mbali na taasisi hizo na aidha vivutio vya uzuri wa jiji hilo, upande wa pili wa sarafu, ukisikia jina la Gitarama ya kupasa uhofie na hata kushikwa na huruma kwa namna binadamu kama wewe wanavyotendwa, tena bado wakiwa hai kabisa. Binadamu hao wakiwa wanaishi ndani ya eneo ambalo hakuna binadamu yoyote juu ya uso wa dunia angelipenda kuwemo kwa gharama yoyote ile. Sehemu nyingi duniani zimewahi kuitwa Jehanamu, na jina hili liliweza kushamili zaidi baada ya vita ya pili ya dunia, ambapo maeneo kadha ya kadha yalipewa jina hili kuwakilisha maeneo yasiyokalika, hatari na yasiyo na afya stahiki kwa binadamu. Maeneo hayo ni mathalani ni Blood Falls huko Antarctica, Danakil Depression huko Ethiopia, Door to Hell Turkmenistan, Kamchatka Peninsula huko Russia na kadhalika na kadhalika. Japokuwa sehemu hizo zipo nyingi zikipatikana maeneo mbalimbali duniani, ni dhahiri kuna sifa ambazo hushirikiana ama hushabihiana, na hivyo basi ndiyo maana huwekwa chini ya mwamvuli mmoja tu wa Jehanamu. Upande wa kusini magharibi mwa jiji la Kigali ndipo ilipo jela hii ya Gitarama. Kwa sasa inaitwa jela ya Muhanga, ikichukua jina la wilaya ambayo ndiyo makazi yake mpaka sasa. Majengo ya jela hiyo yalikuwa yanamilikiwa na Waingereza, British Housing Complex, mnamo mwaka 1960, yakiwa yamejengwa kama makazi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo. Pale kampuni hiyo ya Waingereza ilipofungwa, eneo hilo lilikodiwa na serikali ya kwanza ya Rwanda iliyokuwa imedhamiria kufanya majengo hayo kuwa jela ya kisiasa, yaani political prison. Tangu hapo hakuna chochote kilichobadilika ndani ya jela hiyo. Kwa mujibu wa gazeti la London Independent la mwaka 1995, hii ndiyo jela mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Pia kwa mujibu wa tovuti mbalimbali za mitandao, zinakiri na kuiweka jela hii kwenye 10 ama 5 ama 3 bora ya jela hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Gitarama ilijengwa kwa ajili ya kumudu wafungwa 400 tu, lakini mpaka sasa inadaiwa kuwa inabebelea zaidi ya wafungwa 7,000, ambayo ni mara 18 kwa makadirio. Hali hii inapelekea mahesabu ya wafungwa 4 kurundikana katika eneo la hatua tatu. Hili laweza likawa la kawaida sana ukilisikia, lakini ukijaribu kutoka nje na kujikuta ukiwa umekaa na watu wengine watatu ndani ya eneo la hatua tatu tu, kidogo waweza kuelewa nini maana ya kusema kuwa eneo hilo ni hatari zaidi. Hakuna mahali pa kulala, hakuna mahali pa kujilaza wala pa kuketi. Wafungwa husimama wakikung'utwa na jua na kupoozwa na mvua, kwa kuwa jela hii kwa kiasi kikubwa haina paa la kuwakinga wafungwa kwa jua, mvua wala baridi. Kutokana na kutapakaa kwa wafungwa hao kwenye eneo hilo dogo, inakuwa ngumu sana kwa mfungwa kutaka kwenda chooni akafanikiwa kwa muda.
Hali hii inapelekea wafungwa kujisaidia popote pale na hivyo basi kujaza vinyesi, mikojo na harufu kila eneo. Wafungwa huozeshwa na kumomonywa miili yao na bakteria mpaka kufa kwa sababu ya kujiweka karibu, aidha kwa kulala ama kusimama kwenye vinyesi na uchafu wa kila aina ndani ya gereza hilo. Wafungwa wengi hawana vidole, nyayo na miguu kwa sababu ya kuoza wakiwa hai. Miguu hubadilika rangi na hata kutoa madonda. Ni kawaida kuona mtu ana wadudu miguuni huku wakiwa wanatembea. Kati ya wafungwa 10 ndani ya jela hii, 8 hufa kwa kukosa hewa ama magonjwa mbalimbali. Lakini wanapotoka kwenda kuzikwa, basi huingizwa wafungwa wengine ndani ya mlango mkubwa wenye kutu wenye kutoa malalamiko ya ukuukuu. Lakini ajabu na kweli ni kwamba wafungwa waliomo humo ndani hakuna hata mmoja ambaye amepitia mahakamani akathibitishwa ya kwamba ana makosa ama anastahili kufungwa. Wengi wao kama si wote ni Wahutu, na walianza kujazwa humo miaka ya 1990 wakituhumiwa kwa mauaji ya kimbari yaliyokwapua maisha ya Wanyarwanda zaidi ya milioni 1. Na hii huonekana ni sababu kubwa inayofanya serikali kutokujali kabisa jela hiyo, achilia mbali aliye madarakani ni Mtusi. Ndani ya jela hiyo watu wanafanyana vitoweo. Si tu kwamba hakuna mahali pa kuzikia, bali ndani ya jela hii kuna rekodi kadha wa kadha mfungwa kumuua mwenzake kisha kumla kama chakula. Mgao wa chakula ni finyu sana. Chakula na maji hutolewa mara moja tu kwa juma, tena kikiwa kibovu sana na hakitoshelezi. Mara nyingine chakula kinakosekana kabisa, na hivyo basi kuwalazimu wafungwa kumaliza siku kadhaa pasipo kutia kitu tumboni. Kwa kuwa kila mtu anataka kuishi, wafungwa wengine huamua kuchukua hatua ya kulinda uhai wao kwa kuwanyonga wenzao, kuwabamiza ukutani mpaka mauti, kisha kuwatafuna wakiwa wabichi wakivuja damu ya moto. Wengine hucheza kamari kabisa, ambapo wahusika huchaguliwa na kukurupushwa. Mwisho wa siku wahanga wa kamari hiyo hupotea isijulikane wameenda wapi ndani ya jela hiyo, bali kuishia matumboni. Kumbuka kwamba yote haya yanawezekana tena kwa urahisi kwa sababu ndani ya jela hii hakuna hata mlinzi anayediriki kuingia. Ni wafungwa wenyewe tu ndio ambao hujihudumia wenyewe. Chakula na maji vikiletwa huachwa mlangoni kabla ya wafungwa wenyewe kunyakua na kuanza kujigawia. Ndio maana mtu anaweza akafa mpaka akauza ndani ya jela hii kabla hajaja kutolewa na kwenda kuzikwa kwenye makaburi ya pamoja. Kulana wenyewe kwa wenyewe si jambo geni wala la kushtua kwa walinzi wa jela hiyo wala tawala husika. Kwa namna moja ama nyingine, kuna watu na mashirika yaliyoguswa na hali ya kusikitisha kuhusu gereza hilo la Gitarama. Japokuwa kweli waliomo humo wanaweza wakawa ni watu waliofanya makosa mbalimbali, ikiwemo hata kuua, lakini haibadilishi dhana ya kwamba na wao wanahitaji haki za binadamu kama wengineo. Shirika la Global Giving likisukumwa na kiongozi wa projekti hiyo Current Z ni moja ya shirika lisilonuia faida lililoguswa na hata kuanzisha kampeni ya kutafuta pesa kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa hao. Shirika hilo liko wazi na unaweza kuchangia chochote kile ulichonacho. Na huu ukiwa ni mwaka wa 6 sasa shirika hilo likiwa active. Mbali na hapo, wanajitutumua kuwasaidia wafungwa hao kisheria ili kesi zao zipate kusikilizwa mahakamani. Japokuwa swala hili linaonekana kuwa ndoto zaidi ya uhalisia, kwani mkono wa serikali unakuwa mzito sana kutingisha kidole chake. Hiyo ndio Gitarama, jehanamu juu ya uso wa dunia. Ama unaweza kusema tawi dogo la jehanamu duniani. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa makala mbalimbali. Asante sana.